Jengo hili la baa kwa kiasi kikubwa limezama kutokana na kuongezeka kwa maji. Ni baa maarufu sana mjini Kinshasa ambako watu walikutana kujivinjari. Meneja wa baa hii anakadiria uharibifu uliokaribia dola 20,000.
Vraiment toza na baperte, toperdre baclient baoya lisusu te ndenge babanda oya mpo espace eza te.
Tumepata hasara kubwa, tumepoteza wateja, hatuna tena wateja wengi kama zamani.
Toye koperdre lisusu guichet na biso kuna, tout ça babiloko ebebi bebi kuna.
Kaunta na jokofu vimeharibika. Kwa bahati nzuri, tuliwahi kuhifadhi vitu vichache.
Bacongélateur, tozala prudent, tobimisaki bacongélateur na babiloko mosusu wana.
Korido zimevunjika na kusombwa na maji. Tumepoteza jiko letu na samani zote.
Baporte ebukani, etioli na mai.
Kwa ujumla, mambo sio mazuri.
Toye koperdre lisusu cuisine, cuisine nyonso ebukani, etioli, ekei na mai. Toza na perte ya cuisine na minute oyo. En tout cas, ça ne va pas.
Baadhi ya makazi yaliyo karibu na Mto Kongo mjini Kinshasa yalizama baada ya kingo hizo kupasuka. Maji yalifikia kiwango cha juu kabisa tangu mwaka 1961. Wakazi sasa wanasaka njia mpya za kupita na wengine wanatumia fursa hiyo kutengeneza pesa kwa kuwavusha watu kwenye mitaa iliyofurika maji.
Bon, neti bomona boye eza mai, mai oyo eza ya fleuve, inondation ya fleuve.
Kama unavyoona, ni mto uliofurika. Kila mwaka mto huu unafurika, lakini si kwa kiwango hiki.
C'est-à-dire esalaka boye chaque année, chaque année esalaka boye, mais edébordaka na baniveau ya boye te.
Zamani tulikuwa tukiwabeba watu migongoni ili kuwavusha.
Edéborde boye, bato bayalaki awa, bayaka mema bato na mokongo.
Sasa tumetengeneza mitumbwi.
Neti mpe bafabrike babwatu boye, tomema bato nango.
Wataalamu wanasema mabadiliko ya tabia nchi ni chanzo cha mvua kwa mara kwa mara zilizosababisha mto huo kujaa. Lakini wakazi hapa wanahisi miundombinu duni ndiyo imeongeza ukubwa wa tatizo.
Voyez la rivière ici. Ce n'est pas une rivière. C'est un endroit où on jette toutes les saletés de la ville de Kinshasa.
Unaona, mto huo sio mto, ni sehemu ambayo takataka zote za mji wa Kinshasa zinatupwa na kuziba njia ya maji, na mto ukifurika, maji yanarudi kwetu kwa sababu huu mto hauwezi kubeba kiasi hicho cha maji.
On vient avec des saletés de part et d'autre et on jette là. Maintenant, ça bloque le passage d'eau. Voyez, quand le fleuve déborde, ça fait un retour. Et comme la rivière est remplie des ordures, la rivière n'est pas à mesure de supporter cette quantité d'eau refoulée par le fleuve Congo.
Kinshasa sio mji pekee uliokumbwa na mafuriko. Mamlaka zinasema mafuriko na maporomoko ya tope hutokea kote nchini humo na kuathiri zaidi ya makazi 300,000.